Nenda kupe maelezo kuhusu mabaki.
Sasa ile sangara wanapeleka kiwandani.
Ndio.
Inatoa ile fillet, ile minofu.
Yaani ile minofu.
Mm.
Sasa ya ndio inayobaki haya. Lakini inayobaki.
Ah, mfupa wa katikati. Kwa hiyo wanaitumia kwa
Sasa inayobaki inasaidia inasaga inakuwa unga.
Ah,
Sasa ikishakuwa unga huu ndio chakula ya mifugo. Inaweza kuku, nguruwe, nini.
ndio. Ah.
Aweke chumvi.
Eh,
Sasa vile vichwa vyake. Sasa vile vinapakwa chumvi ili
Sasa matumizi ya mabaki tofauti tofauti ya samaki au mazao ya huko kwenye hilo ziwa ni kwamba wananchi wenyewe wa maeneo haya waliweza kugundua au kulikuwa na watu kutoka nje wakaja kuwaelekeza matumizi ya mabaki tofauti tofauti, au ni watu wenyewe waligundua kadri siku
wanagundua
yeah.
Haya ndio mabaki.
vile vichwa vyake sina vile vile vinapakwa chumvi vinaanikwa vinapelekwa zaidi.
Kwa nini unapeleka Zaire na hii?
Hata huku yanauzwa mbona?
Zaidi ni kwamba ndio kuna soko lake, kuna soko na hapa sana na mboga. Huyu bwana
Mimi nimeshanunua yale. Na mafuta sasa. Mbona kama
Kwa hiyo baada ya miaka ya 2000 tutapata mafuta huko yanayochuja yanaingia ardhini.
Pata wapi wakati umeshaliwa yote?
Eh?
eh? Siwezi. Kinachofanya we naona kabisa manani pale nikiamua kushika
Kile sana sana ni kusafirisha watu kuliko mizigo, eh? Maana naona wamewezeka kwa juu.
watu ni watu na mizigo.
Mm.
maji kabisa, ukiamua kuyashika pale unashika. Mimi siwezi.
Inategemea na abiria tu kama ni kama basi unaweza ukajaza hata.
Angalau nimepata picha ya haya maziwa.